Mbele za Mungu, hakuna chochote kitakachoharibika katika maisha yako. Ukiwa mtakatifu mbele za Bwana, Bwana atakuonyesha hii ni hila. Hii ni hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wenzetu sasa hivi tunapozungumzia hivi, leo hii, saa hii tunasubiria mwaka, sasa hivi wako kwenye baa, wanakunywa pombe, wanafanya uasi wa kila aina, lakini sisi tuko mbele za Bwana. Kama tuko mbele za Bwana, lazima lionekane lilotuweka mahali hapa, kwa sababu hatujaja kikawaida. Mungu wetu ajulikane, Mungu wetu adhihirike, Mungu wetu atukuzwe, kwamba tulikuwa mbele zako, tumemaliza mwaka tukikushukuru wewe, na tumeanza mwaka tukikushukuru wewe. Mungu kajitukuze, na Mungu atajitukuza kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia ya mwaka huu tunaomaliza iwe historia ya mwaka huu tunaomaliza. Historia ya mwaka unaoanza tupate historia mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwaka huu kama nilikuwa na hiki na hiki na hiki, mwaka ujao vije dabo viwe viwili. Nisibakie eneo la kile kimoja, kwa sababu Mungu, nimeanza na wewe, naomba ujitukuze, niishi maisha matakatifu. Ila maisha matakatifu hiyo namba hii, vingine vyote vinafuata. Maisha matakatifu, kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu, wateule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasafiri wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu mimi ananipaga majina mpaka naumia, mpaka nasema hii jamani, hii ni nini? Unajua Mungu mpaka sasa hivi ananipa majina, sio kana kwamba kuniletea tu. Ananipa majina, unakuta mtu yuko chooni. Unajua chooni. Unajua sio kwenye choo, kwenye kinyumba cha choo. Sizungumzii kinyumba cha choo. Sizungumzii jengo la choo. Nazungumzia shimo la nini? La choo. Yule mtu yuko hai lakini anafanya kazi zake, anafanyia mambo yake ndani ya nini? Ya mavi. Alafu anakuambia fulani, anataja jina fulani na unaletewa na sura yake. Unajua inatesa. Unajua inaumiza. Mtu mwingine anaweza akasema labda mchungaji akisema sijui nini, mchungaji leo imekuwaje, lakini mimi naumia, nateseka, kwa sababu kazi ni moja mimi niliyopewa ni ili uingie mbinguni. Biblia inasema siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya mwisho wachungaji watapitishwa kwenye moto. Watapitishwa kwenye nini? Kwenye moto. Kwa sababu ya nini? Kwa nini wanapita kwenye moto? Kwa sababu ya kondoo. Sio kana kwamba mchungaji ametenda nini? Dhambi. Anakwambia akipotea kondoo utapitishwa kwenye moto, utoe hesabu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anatenda dhambi, mchungaji mimi ni nyamaze tu niseme atajua mwenyewe. Sasa ndio maana Mungu analetea live, analeta kwenye shimo la choo, anaambia unaona huyu yuko kwenye shimo, yuko kwenye shimo. Siku moja nimekamata yani limti hivi, limti, mti, yani ule limti nakoroga na kuangua yani udongo kupembeni kwenye mti hivi ili nifukie nini? Yale mavi. Wakati nafukia yale mavi na limti hivi na kuangua hivi, mtu akaja tena akadumbukia mle mle. Na huyo huyo tena tulikuwa tuko naye, na yeye anafanyaje? Tunasaidiana kukwangua. Lakini kumbe kuna watu wanahubiri habari za Yesu, wanahubiri habari njema, unaona? Lakini wakati wanapohubiri habari njema bado dunia inawatafuta. Kwa hiyo unakuta anavutwa, anaingia mle ndani. Sasa anapoingia mle ndani unaingia tena, nini? Tayari unamtoa. Akitoka anafuta uso.
Uso unaondoka mavi. Baada ya kuondoka uso mavi, anabaki uso upo vizuri, alafu huku kwingine kote kuna nini? Kuna mavi. Maana yake nikadhihirishwa kwamba mtu anakuja anajitakasa akiwa ibadani, lakini mambo anayoyafanya ni mabaya. Ndio maana ya kuonyeshwa kwamba amesafisha nini? Uso. Kanisa, tunamhitaji Mungu atutendee.